Ayoma TV mara baada ya kumalizika kwa mchezo ambao umewakutanisha ASEC Mimosas wakikaribisha Simba Sports Club, tunakutana na mashabiki wengine, tunakutana na mnyama tena hapa bwana. Habari yako hizi?
Bwana, habari mzuri, nashukuru Mungu kwa kuwa mzima wa afya, basi nashukuru kweli, nashukuru.
Kikubwa uzima.
Kikubwa ni uzima. Mambo mengi, matokeo sio mazuri, lakini ndio kawaida ya mpira.
Matokeo?
Usikubali kushindwa, unakuwa sio mshindani. Leo wametuwini, basi hongera kwao.
Na pengine kwenye kikosi cha ASEC unadhani kuna mchezaji ambaye alikuwa mwiba zaidi kwa Simba ama ni vile tu mpira una matokeo yake?
Mpira una matokeo yake, kwa sababu unafikiri kwamba wote walicheza vizuri, hakuna ambaye alikuwa mwiba sana, na hamna ambaye alikuwa yupo slow sana. Wote walikuwa ni kawaida tu, lakini sema leo imekuwa kwao bora zaidi, na ndio maana wamewini hivyo, na sisi kwetu sisi leo imekuwa tofauti na vitu tulivyotarajia, na ndio maana tumefeli hivyo. Tunawapa hongera, wameshinda, lakini ndio hali ya mchezo, kuna kufungwa na kushinda na kutoa suluhu.
Na pengine ongea sasa na wanasimba ambao wanakutazama kutokea nchini Tanzania, ambao wengi wanakata tamaa. Huko nchini Benin umekiona kikosi kikicheza moja kwa moja mubashara, pengine una nini cha kuwaeleza wanasimba wenzio?
Mimi ninapenda kueleza kwamba mpira una matokeo matatu, na mshabiki wa mpira kweli kweli la hayo anayafahamu. Kwa hiyo tusikate tamaa, bado mechi ipo. Kinachotakiwa ni mechi inayofuata ni tujaze uwanja, ile ndio mechi sisi, ndio finali yetu sisi ile. Na ina imani kwamba sisi tutashinda, kwa sababu kwa Mkapa kama kawaida yetu sisi, kwa Mkapa atoki mtu, na Simba ndio ambaye anawakilisha nchi, na sisi ndio wenye Simba, kwa sababu hakuna namna. Kufungwa huku sio sababu, kwa sababu hata wale sisi tuliwawini nyumbani kwetu na wao wametuwini huku kwao, basi mambo yameenda kama hivyo. Lakini mechi inayofuata ndio mechi sisi ambayo ndio ya ubingwa wetu sisi. Kwa hiyo ninaomba washabiki wenzangu na waliko Tanzania, na sidhani kama nitakuwa nipo kule, lakini nafikiri nitakuwa nipo huku, lakini ninawaomba tuwe tushirikiane, kwa sababu Simba ndio wetu sisi wenyewe na sisi wenyewe ndio wananchi. Tusikuisusia Simba, ina maana hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kafanyaje akatusaidia sisi. Sisi wenyewe ndio wananchi na sisi ndio Simba. Kwa hiyo kinachotakiwa tujaze uwanja kama kawaida. Mechi bado ipo, mechi bado ipo na ushindi bado upo, kwa sababu kila mtu anashinda nyumbani kwao na sisi tuna imani tunashinda nyumbani kwetu na tunaendelea na mapambano.
Na bwana huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wako huko nchini Benin, na wamekuwa wakianikiza wakiwa na shangwe kweli kweli. Miongoni mwa lile kundi ambalo lilikuwa likimwaga vibe pale uwanjani alikuwemo mwamba huyo. Wanakufahamu kama nani?
Wanifahamu kama Matika, kwa jina maarufu naitwa Pilato.
Pilato.
Yes, Pilato wa mtaa.
Huyu ndiye muamuzi wa mwisho, wanamuita Pilato huku. Bwana, hebu ongea na wa nyumbani, wape cha nyumbani kile, waeleze sasa wa nyumbani ambao wanakutazama hapa, una kipi cha kuwaeleza?
Leo kwa kuwa siko vizuri, ngoja niwaambie tu kwa Kiswahili kwamba ndugu zangu tusiwe na wasiwasi wote, mechi bado inafuata, ingine inayofuata tutashinda tu, all the all, hakuna tatizo. Sisi nyumbani tunashinda nyumbani kama kawaida yetu, na tutaendelea kuwa na mabingwa. Wale wengine ambao wanafurahi leo, hiyo siku watakunja nyuso zao, na sisi tutakuwa tunafurahi tu leo kwao, kesho sisi tutafurahi, mambo mengine yataendelea kama kawaida. Sisi bado tutakuwa tunaendelea kuongoza nchi tu.
Bwana, shukrani sana.